Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Ya kuchangia katika bajeti iliyoko mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo nitajikita katika zao la mkonge. Jana sindano zilikuwa za pamba, leo zihamie kidogo kwenye upande wa mkonge. Mkoa wa Tanga peke yake una mashamba 27 ya mkonge. Nchi nzima ya Tanzania inayo mashamba 53, 14 yapo katika mikoa ya Pwani, Morogoro, Kilimanjaro na shamba moja liko mkoa wa Arusha. Lakini mashamba haya mengi yametelekezwa. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza hapa, hata mkonge wa kusafirisha korosho na mazao mbalimbali tunaagiza duty kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo hapa utaona moja kwa moja kwamba kama tunakusudia kuwa na Tanzania ya viwanda bila kubainisha tunakusudia kuwa na viwanda vya namna gani, itakuwa hii ni hadithi ambayo itakwenda kukumbana na kifo muda si mrefu. Wakati Mwalimu Nyerere anaanzisha nchi hii ilivyopata uhuru, alianzisha maeneo mbalimbali na mazao mbalimbali ya kimkakati ya kukuza viwanda vya ndani, na miongoni mwa viwanda hivyo vilikuwa ni viwanda ambavyo vinachakata mazao ya mkonge, ikiwemo Tancold ambayo wakati huo ilikuwa inaitwa kuna iko Tanga, kuna Amboni Spinning, kuna Ubena Spinning ambayo iko Morogoro na kuna TPM ambayo iko Morogoro, na mpaka sasa hivi ndio kiwanda pekee ambacho kinazalisha magunia ya mkonge. Na kiwanda kingine kilikuwa kiko Moshi, kiwanda cha magunia cha Moshi. Sasa utaona kwamba sasa hivi mkonge unaozalishwa nchini kwa mujibu wa takwimu za wizara ni tani 26,495, na mwaka huu anataraji kwamba tutazalisha mpaka tani 43,127. Lakini viwanda hivi havipati malighafi za kutosha kwa sababu singa nyingi zinasafirishwa kwenda nje kama malighafi. Kwa hiyo viwanda vya ndani vinakosa material, na miongoni mwa viwanda vinavyokosa ni pamoja na hii TPM ya Morogoro. Hawa wana uwezo wa kuzalisha magunia mpaka milioni 10 kwa mwaka, lakini sasa hivi uwezo wao ni kuzalisha magunia milioni 1 peke yake, na soko la ndani peke yake lina uwezo wa kupata magunia milioni 3 ambayo tunaweza tukasafirisha mazao mbalimbali ikiwemo korosho. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tatizo lipo wazi kwamba tatizo ni kwamba ni kwenye kodi. Viwanda hivi vinavyozalisha ndani vina kodi mbalimbali, corporate tax, kuna VAT na kadhalika. Lakini wanaoagiza duty kutoka nje hailipiwi kodi, hawalipi kodi kwa sababu haya ni mazao ambayo haya ni vifungashio ambavyo tumeridhia katika Common Market Protocol kwamba vifungashio vinavyokuja kufungasha mazao havitozwi kodi. Matokeo yake ni kwamba tunakosa kodi kwa viwanda vya ndani kushindwa kusupply bidhaa zao kupitia malighafi ambazo zinatokana na mazao ya ndani. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, uliangalie hili kwa jicho la karibu sana kwamba ili kujenga uwezo wa viwanda vya ndani na kuelekea Tanzania ya viwanda, ni lazima viwanda vinavyochakata mazao ya mkonge viweze kusimamiwa ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili nizungumzie swala la kilimo cha kahawa. Kahawa ilikuwa ni zao ambalo kule Kilimanjaro ni zao la wanaume, lakini sasa hivi wanaume wa Kilimanjaro wanashindana na wanawake kwenye ndizi. Baba paroko pale ni shahidi kwamba hata wameanza wanawake wanaenda kutafuta hata purchasing power nje ya nchi kwa sababu wanaume wa Kilimanjaro pesa hazipo, lakini ni kwa sababu ya kilimo cha kahawa kimekufa. Na hapa tunahitaji tufanye utafiti. Sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi yamekumba nchi yetu, maeneo mengi kahawa haizalishwi tena. Kule Lushoto tulikuwa tunazalisha kahawa tani 300 mpaka tani 500 kwa mwaka, lakini sasa hivi imeshuka mpaka tani 150. Na hesabu ziko sawa tu kwamba tulikuwa na shamba Kwehangala ambayo iko jimbo la Bumbuli heka 450. Sasa hivi shamba lile limekuwa ni viwanja vya kawaida tu, watu wamerasimishiwa. Kwesimu heka 350.
Yote haya yalikuwa ni mashamba ya Usambara Coffee Growers, sasa hivi hayatumiki tena kama mashamba ya kuzalisha kahawa. Kata 6 jimbo la Mlalo zinalima kahawa. Kata 14 jimbo la Bumbuli zilikuwa zinalima kahawa. Kata 4 jimbo la Lushoto zilikuwa zinalima kahawa. Karibia kata 25 ambazo zilikuwa zinalima kahawa sasa hivi hazilimi kahawa, lakini pia imeathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunawaomba sana TACRI wafanye utafiti ili kuweza kuboresha zao hili liweze kurudi kama ilivyokuwa zamani. Lakini sio Lushoto peke yake, hata haya maeneo mengine, Tarime kule walikuwa wanalima kahawa, Mbozi walikuwa wanalima kahawa, Ileje Mbeya kule walikuwa wanalima kahawa. Sasa hivi uzalishaji wa kahawa umeshuka sana. Ni lazima mazao haya yaweze kurejeshwa kama ilivyokuwa zamani. Na yatarejeshwaje? Ukurasa wa 69 hapa tumeona kwamba wizara inazungumzia kwamba TACRI watakuwa moja kwa moja wanawajibika kwenye wizara, na miongoni mwa majukumu yao itakuwa ni kufanya utafiti, lakini pia kugawa mbegu na kutoa elimu kupitia maafisa ugani. Sasa hili la maafisa ugani ndio ambalo mimi ningeshauri mngeanza nalo. Maafisa ugani walioko huko hawaelewi kabisa kwamba hata huko Usambara kulikuwa kuna kahawa. Lakini pia TACRI wafanye utafiti kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, ni aina gani ya mbegu ambayo inaweza ikawa bora kwa hali ya hewa iliyopo sasa. Sambamba na hilo, ni lazima sasa AMCOS hizi za kahawa pia ziboreshwe. Vile vyama vyetu vya ushirika vya zamani, Usambara Cooperative, Tareku na kadhalika vimekufa. Kwa hiyo tunahitaji sasa kutoa elimu mpya ya ushirika wa wakulima hawa wa kahawa kwa kule Usambara ili kuongeza tija, lakini pia kuongeza uzalishaji na sisi tuweze kushiriki katika uchumi huu wa Tanzania ya viwanda. Nasikitika sana kwamba waziri mwenye dhamana bado sijaona kama ana jitihada makusudi ya kufufua zao la kahawa, pamoja na semina mbalimbali zinazoendelea, lakini tunahitaji sasa hizi semina ziondoke maofisini zihamie kwenye maeneo kahawa inakozalishwa. Umekuwa na miaka miwili ya kuendesha semina maofisini, sasa naomba sasa uanze kwenda site. Acha kuvaa suti, ni wakati wa kuvaa gambuti na kuingia site kuhakikisha kwamba wakulima huko wanazalisha. Swala lingine ni swala la tozo kwenye nguo ambazo zinaingizwa nchini ili kunusuru viwanda vyetu vya nguo. Mheshimiwa Mwenyekiti, viwanda vya nguo
Asante.